Ndani ya Survivor Series. By the way, ndani ya studio tuko naye Pastor Alex Salamba. He doesn't look like a pastor, by the way. Naona amepiga luku.
Naweza sema ni brother yake Lil Weezy.
Amepiga luku.
Ni kama yani mdogo wake Khaligraph Jones ukimuona hivi.
Bana, mpaka unashangaa, kweli pastor, kweli historia ya pastor ni kweli?
Unajua siku hizi bana, Solo na Sugar Boy.
Yes.
Unajua siku hizi bana, mambo ni digital.
Kweli.
Ile upasta ilikuwa kitambo, kuvaa suti, kuvaa nini, unashinda na tai, hiyo mambo ilitokwa na wakati huo. So tuko sasa kwa mambo ya kidigital mzee.
Kwa mpigo.
Kwa mpigo ninashukuru.
Alright. Kwa hivyo unaweza piga bling bling yako, kofia yako nini, na ukaingia kwa pulpit uka preach.
Hapana, ukiingia kwa madhabahu wapatie heshima yake.
Pale unaipea heshima yake.
Okay.
Lakini nikiwa huku nje, luku ndapiga. Nikiwa huku nje ndapiga luku.
Lazima tu luku utapiga.
Nje lazima nipige luku.
Haina mjadala hiyo.
Niko na silver yangu napiga.
Ai.
Lakini nikiwa pale kwa kanisa lazima nipatie heshima yao.
Si ndio?
Juu pale unajua ukienda pale hakuna kubonga sheng pale. Pale unaongea lugha inakubalika ama lugha inaeleweka na wale wa mama wako pale, kuna wazee, kuna ndugu zako, kuna watoto.
Lugha ya heshima.
Juu mimi pia mimi ni buda.
Kweli.
Ni kweli. Lakini mimi nishaenda church fulani hapo, pasi alikuwa anapiga sheng mbaya sana.
Inategemea na target audience. Kama unaona wengi ni mavijana, unawarich.
Ni kweli, ni vile Sugar Boy venye umesema, inategemea na sio target. Juu mimi church yenye mimi nahubiri ama church yenye mimi nafanya huduma ni church iko na mchanganyiko. Kuna mayouth, kuna so juu mimi nilibadilika, lazima niongee lugha inaeleweka.
Okay. Pastor Alex, hebu tupatie tu story yako. Tunataka kusikia historia yako.
Ni vizuri, nashukuru kwa kunikaribisha kwa Radio Maisha.
Karibu sana.
Nimekuwa nikisikia tu Sugar Boy, namsikia tu Solo. Leo nashukuru nimewaona.
Asante, karibu sana pasi.
Karibu.
Ya, majina yangu ni Alex Salamba. Mimi ni mzaliwa pale Eastlands, mtaa inajulikana kama Eastleigh, na nimesoma Dr. Agri Primary School. Hizi shule zinafuatana hapo Starehe. Kuna Dr. Agri Primary School iko hapo. Hapo ndo nimesoma, nikamaliza class 8, nikapelekwa nyumbani, mzee akanipeleka secondary school pale Western. Mimi ni Mluya, natoka Vihiga County, hapo ndio nyumbani. But my dad alikuwa polygamist.
Okay.
Alikuwa na wife wawili. Wife wa kwanza alikuwa sasa amebakia pale Busali Vihiga. Wife wa pili ndio my mom, akabaiwa shamba Kapsabet. So pale Kapsabet ndio naweza sema ni nyumbani, pale panaitwa Kapkangani, hapo ndio home. But sijalelewa pale. Mimi hata chief anijui. Mimi ni mtu wa Nairobi. So nikamaliza class 8, mzee akaona hapana, huyu jamaa acha nimpeleke wapi? Western form 1. Aenda join form 1 huko. Hata Sugar Boy nafikiri nikijoin form 1 ulikuwa bado mdogo. Nikijoin form 1 ilikuwa 1996.
Wow.
Nafikiri ulikuwa mdogo.
Hiyo alikuwa 5 years peke yake hiyo.
Naona Solo kidogo, labda Solo kidogo anaweza kuwa.
Hata shule ndio ilikuwa labda. Ai, basi sasa ni the opposite, wewe ndo hata.
Mimi nilikuwa ni
But nashukuru. So nimaliza class 8, mzee akanipeleka pale Western, nikajoin shule inaitwa Kegoe High School. So nikaingia Kegoe High School, nikapiga piga pale form 1, form 2, nafunga shule nikirudi Nairobi. So nafunga shule nikienda home, nafunga shule napitia Kisumu na kuja Nairobi. So wakati nilikuja Nairobi hiyo form 2, nikiwa form 1 nishamaliza vizuri form 2, nimeingia form 2, kurudi Nairobi nikakutana na majamaa. Na ujue mimi nilianza kuendesha gari ya matatu nikiwa mdogo sana. Hizi gari za Eastleigh section 3 number 4. So
Ilikuwa ni juu ya hustle au ni juu ulikuwa unaweza oh, passion tu?
passion tu. Nilikuwa shule, si ati ni hustle, nilikuwa tu shule form 2.
Okay. Aha.
So unajua unafanya, unajua by then happy ilikuwa ni mingi. Kulikuwa na Florida 2000, kuna Kani, lazima muende, kuna mamanzi wanataka waone. Maluku pia nilianzaga wakati huo.
Okay.
So unapiga luku na unajua pia Solo hakuna manzi atakupenda kama una do.
Ni kweli.
So lazima ni hangari nipige squad 2 3. Sikuwa nimeanza wizi by then. Lakini nikakutana na vijana wakaniambia, lakini aje kuna design ya kutafuta do. Kwanza leo ni Friday wewe, na leo ni Soul Night Kani, tafuta do. Na mshodo inatafutwaje? Ananiambia acha mambo ya kupiga piga mabati hapa, ati beba town, beba town. Twende hivi. Wanionyesha shughuli ya kupiga koto. Koto ni master key.
Okay.
Kufungulisha mtu nyumba.
Okay.
Si nianze kufungulisha watu manyumba. Hii Nairobi tu. Nimeingia Buruburu, nimefungulisha watu manyumba. Mtu umeenda job na time Sugar Boy unampimia, unaona ufala anakuwa na manjumu kadhaa hapa, manjumu zimesimama. Unapata kwake uko best. Sasa nimepiga piga darubini, nimejua venye kwako kuko. Nakuja napiga koto na kuhamisha. Ukitoka huku hii Radio Maisha unakaa kwa nyumba unapata nyumba yako iko na eco sign.
Imesafishwa.
So nimepiga koto nimeenda. So nika upgrade. Nikaona hii koto pia ileti shangwe. Nikaenda shule nikarudi, nikamaliza form, nikaingia form 3, form 4. So venye nimaliza form 4 99. Sasa nikakutana na majamaa pale Huruma. Kanishoniaje buda?
Kuna shughuli ya koto ni noma. Juu kuna best yangu alishikwa akachomwa. Ikabidi nibadilishe hiyo shughuli, nika upgrade. Kaniambia naje? Ndenga ziko hapa mzee. Bunduki ndio hizi ziko hapa na nimemaliza form 4. Damu yangu ni moto hivi solo hivi.
Inachemuka.
Inachemuka, nataka do. Nataka pesa. Alafu nimekuja, nimedai nywele, nimetoboa masikio. F2 imeni, yani mamanzi wako juu yangu hivi. Ikakuwa ni do nitafute. Ama jamaa kanishoni aje? We kama hivi ndio nitafanya. Mimi nilikuwa nishaanza udereva kitambo. Unajua nilikuwa naendesha gari na obstruct. Sikuwa na license.
Wow.
Nilikuwa naenda police station unasema license yangu ilipotea na ID. Unaandika obstruct. So hiyo obstruct hiyo ndio nilikuwa natumia kuendesha gari. So wale majamaa Huruma na tumelala nao Isili, walihamia Urushi. So kunishika kaniambia ni aje tufanye shughuli 1 2. Tutafute do. Wakanishow ni aje twende hivi, tukaenda Huruma. Wakanishow venye shughuli inafanywa. Tukaenda shughuli, tukaanza carjacking. Tukaanza carjacking hizi magari hapa. Sijui nishaanza Masaki nimewachana nazo. Carjacking hii Nairobi, nikapiga piga carjacking, nikapiga piga carjacking Sugar Boy. Chapa ikaingia. Carjacking tena kuna jamaa tena wakapigwa watu wawili. Kama mimi sikuwa nimeenda shughuli, nikaona carjacking ni noma. Tuka upgrade tena, tukaacha carjacking. So 2001 nikakuwa nimekatia manzi fulani. Huyo manzi alikuwa hapo Ziwa. Kamkatia manzi akaingia box yangu juu nina do, haizi kataa.
Sasa hizo napiga shughuli gani sasa hizo?
Napiga tu shughuli tu ya carjacking.
Hiyo carjacking 201
201. Sija upgrade bado.
So ilikuwa ukipiga ile, mkichukua ile gari mnaenda mnaiuza.
Si tuko tunaibia watu.
Oh, kwa gari.
Kwa gari.
Okay.
Si tunacarjack tu gari na watu. Mimi ndio dereva napeleka gari Kariobangi, nawachana gari hapo Kariobangi, watu wanachukua gari yao wanarudi nao Lang'ata. Kama ni Lang'ata narudi Lang'ata. Bora wa report gari imekuwa imekajackiwa ndio hivi na hivi na hivi. So mama akaingia box yangu hapo Ziwa, tukakatiana. Mama akanizalia watu, alizaa watu twins. 2002 17th of May. Akanizalia twins, Chelsea ni dem, Kelvin ni kijana. Unajua by then nilikuwa napenda ngoma za R. Kelly sana. So nikaita mtoi Kelly. Na mimi ni shabiki wa Chelsea. Nikaita mtoi Chelsea. So ikakuwa ni hivyo.
Nice, nice, nice.
Nice, nice, amazing sana.
So ikakuwa hivyo. So tukaanza shughuli, mama ajui nafanya shughuli gani. Sasa nikaona judo imeanza kuingia, nihame pale Huruma, niende Umo. Juu unajua unaenda estate kidogo. Unajua pale Huruma ukikaa hivi manze, Sugar Boy ukitoka ukaenda kubrush unakutana manze amekuangalia ama jamaa amekuangalia, unaona jamaa ni kama amenistuka, ni kama aliniona ma. Sasa nahama. Nikaenda Umoja tu. Umoja tu nikakaa nika upgrade. Nikaacha shughuli ya carjacking. Mama ajui nafanya hiyo shughuli. Yeye ajui. So ikakuwa ni shughuli ya kutafuta shughuli ya kupiga manyumba. Sasa unajua mimi nikijua sasa tuko na bunduki, tunashikana watu watatu. Tunajua sasa solo. Solo kuna manzi anatupatia shughuli. Manzi anaishi Umo. Lakini may soul rest in eternal peace, alituacha. Nikiwa tu jela alituacha. So tumepatia shughuli, Solo ameretire. Alikuwa anafanya na NSSF. Na saa hii ako na do. Na huyu manzi anatupatia shughuli. Huyu Solo ako na 1.2. Mkienda kwake hiyo do mtaipa? Sasa tubahatishi.
Mtaipata.
Tukikuja kwako tubahatishi.
Inside job.
Sasa tukikuja kwako tunaingia. Tata tunagonga, tunaingia. Unajua by then hakukuwa na hizi ma CCTV.
CCTV.
Hazikuwa. So tukiingia tukikuja zile masara ndio zilikuwaga. Zenyewe za kupiga zile. So watchman anaifinya tu inalia. So tukiingia tunashika watch kwanza, ngoi tunambamba. Tumeweka hapo kwa kona tunamuonyesha, usilete ujinga tutakupiga. Sisi tuko kazi, anashow, jamaa nyinyi mnajua mko kazi. Kwa mzee ni wapi anataka kuja nionyeshe. Tukiingia hivi. Hello, mzee anauliza ni nini? Kumbe ni wageni tumemshikia tu gunpoint. Akifungua tu pia mzee tumemshika gunpoint. Tunamshow mzee hataki kupoteza wakati because time is not on our side. Inafaa tuingie hapo saa 4 tuchukue hiyo na tuwe Na watu waende, shughuli iendelee.
Na watu waende.
Tunaingia hapo mzee anatuambia, hey, wife anatokea anasema nini nini nyinyi? Mama anasema please don't shoot my husband. Pesa iko. Tupatie pesa ya kifungu ya safe, anatupatia kifungu ya safe. Tunaingia tunachukua do, tunatoka. So nikafaulu. Tukapiga piga piga nikama sasa umo. Nikaenda Witeithie. Unajua nimefaulu. Nikanunua kagari kangu kadogo. Mimi ni Kagari kadogo kale kwetu Toyota Corolla.
Kagari gani yako?
Tudogo by then. Nilipata tu mtu ananiambia anauza 55K na nilikuwa na cash. Unajua kukuwa na M-Pesa wakati huo.
Ulinunua gari na cash kabisa?
Hakukuwa na M-Pesa ama hakuna mambo na nini.
Na ikuwa loan.
Hakuna loan. Huyu buda ananishow hii gari ndio hii 55K, niko na hii gari ni fiti ya kubeba familia hii. Nikaenda nikanunua kashamba pale Witeithie 50 by 100. Sasa nikakuwa niko fiti.
Ulikuwa mjanjezi lakini.
Nikakuwa na nyumba yangu. Ujanjezi wapi mzee? Ujanjezi kumbe unaenda jela.
No, at least uliinvest.
Sasa niliinvest hivyo. Sasa nikahamia wapi Witeithie? Kwa mimi Witeithie unajua mama ashaza watoi.
2003.
Mm.
Napiga dua mafala tu.
Na hajashtukizia kabisa mama.
Ya ana rada ubudo fanya shughuli gani?
Mm. Mm.
Lakini mimi naye simu nambadilishia. Sasa kuna siku nishakuja na simu BlackBerry, ndio zimetokea.
Okay. Mm.
Nimepata tu fala hapo West, Muindre, nimemdunga papa. Ashaniambia please don't shoot. Akanipata BlackBerry. Sijui hata kuitumia. Sasa nikaja nipatie mama. Unajua wakati hata simu itrace, nikapatia mama BlackBerry. Mimi natumia kale ka C200 Motorola. Hako unajua nikavako. Nikapatia mama yote nje, akatumia BlackBerry. Kumbe anajua kuitumia. Sasa kuna siku imefika 2004 tarehe 8 Septemba. Kumbe ni siku za mwizi na 40. Watu huko Coast husemaga za mwizi ni zilikuwa zimefika mzee.
40. Sasa hii zimepanda na hii serikali ya Ruto kila kitu imepanda.
Wapandishe kila kitu lakini wasipandishe siku za mwizi.
Siku za mwizi zile zikapandishwa. Sasa ni 40.
Okay.
So nikakuwa nimetoka kwa nyumba. Unajua sisi tulikuwa tumejiwekea, tunasema ukitoka kwa nyumba kama ni mwizi, toka kama umekishiba. Hata ukikufa uko umeshi.
Oh.
Hiyo ndio ilikuwa ni kama moto yetu.
Eh.
Tukitoka kwa nyumba ni aje? Hebu nipikie ugali nikule na nyama. Kula hapo ugali na nyama na shiba. Natoka na napiga Guinness zangu mbili. Unajua Guinness mbili ni motivation. Juu nikipata shughuli nikikushika, sitakuwa na roho ya huruma.
Mm. Mm. Okay.
Nakumbukaga mtangazaji fulani wa Radio Jambo alikuwa anaitwa Fred Arocho kabla ya 247. Alikuwa anasema ukitaka kumuua nyani usiangalie sura.
Mm. Ehe. Si ndio?
Juu ukiangalia sura utamuonea huruma.
Ni kweli.
So unapiga Guinness zako mbili, unapiga fegi yako. Ukiingia mahali jo umejijaza solo mbaya.
Uko rada.
So tuko tumepatiwa shughuli. Twende pale Mountain View. I mean Mountain, inaitwa Mountain View iko lang nini? Hiyo state iko hapa Kangemi, Mountain View Estate. Tumepatiwa shughuli twende. Tukaamba tukienda pale Sugar Boy ako na do. Na alikuwa anafanya na kampuni fulani. Lakini amerita. Lakini sasa ile siku tumepewa ni mfano napenda Sugar Boy. So Sugar Boy usinione mimi ni pastor lakini.
Mm.
So tumepatiwa ni headmaster ameritire.
Mm.
Ako na do. Na amepata karibu 1.3. So ni do ya kuchukua.
Ya kuchukua.
Ikakuwa uda makanipiga lakini aje. Utakaa nikasho nitakaa na noma. Nitatokea tu. Si tutoke asubuhi nipiga wale majamaa naje tukutane tao. Waniambie nikuja na vitu ngapi niwaambie unajua mimi ndio kama master. Mimi ndio nilikuwa ni kama otero wao.
Mm.
Nikawasho bebeni vitu tatu. Vitu tatu ni bunduki tatu.
Mhm.
Bebeni bunduki tatu mbebe mkamnazo ama vitu tatu mkamnazo.
Okay.
Tukutane pale tao, pale railways. Tukutane hapo, alafu tuchukue taxi. By then kulikuwa na Nyao taxi. Sugar Boy umetumia Nyao taxi kweli?
Mm. Sikuitumia lakini nimeisikia.
Umesikia? Nyao taxi ulikuwa unaingia ndani, mnakaa mnaangaliana.
Eh.
So mnapanga mambo mkiangaliana.
Mm.
Dereva yako pale mbele yao mnapanga nini? So mnachukua vitu, wewe unapewa kitu yako unaweka tu hapa kenena.
Mm.
Sitoni tushuke, tumepata mpaka namba ya nyumba pale Mountain View. Sisi ndio hao tumeenda solo. Tukaenda tukaingia tukafinya kengele, tukaingia tukaingia. Uchi alikuwa hapo tukambamba. Pole pole tu.
Mm.
Ni aje usilete shouting ama mouthing juu unaweza kufa. Tukamshoa, akasema ni sawa, kakaa hapo chini. Mama ako wapi? Mama ako kwa nyumba, twende tuonyeshe. Mama ndiye alikuwa ameretire. Twende. Na tukapatiwa do. Lakini do ilikuwa imeshatumika. Alichukua do 1 week later. Sasa ude maana alipotega shughuli alichelewa. Hii do tungeipata lakini alichelewa. Tukapata ngiriso 8. Sasa nikaona huyu mama anatuenjoy. Wewe mama situpatie pesa. 1.3 kwa wapi? Nilikuwa nayo lakini nimetumia. Nyingine hii ndio imebaki. So msiniue. Mkiniua sasa kesho mtachukua nini? Tukakuwa na ile sympathy. Tukakuacha ni mama na ni mzazi.
Ya mama pia.
Tukachukua ngiriso 8 solo. Kuchukua. Kumbe huo ochi amekuna kitu amefinya pale nje. Sasa ile nisha ishapiga. Manze tuko Lang'ata, tuko huko Kangemi.
Kangemi.
Tukashindwa ni aje kutoka tu hivi. Ikakuwa noma haijatokea. Lakini sasa ikakuwa tukitoka noma haijatokea, lakini kuna police patrol imepita Westlands. Kupita na sisi tuko na sasa juu imepita tutafanyaje? Ikabidi tuchukue taxi. Taxi hatuchukui kwa uzuri. Si ni dereva anaonyesha bunduki, acha ujinga. Tupatie gari. Mimi ni ndere. Sinachukua gari. Sisi yao tuko na rada iko safi. Tukapigwa tena na ODM akatushoni aje? Mshamaliza, tukaambia tushamaliza kitu tumepata so 8. Tafanyaje? Kuna mahali pengine kuna so 3, si mkachukua haraka haraka hiyo na kuchukua tu so 3. Wapi Lang'ata? Kumbe tunaenda kubaki kwa noma. Na hatujui. Sisi na tumekula, si tumeshiba, Sugar Boy tuko best.
Mm.
Sisi yao tumegeuza gari tumeenda Lang'ata.
Kuchukua pesa nyingine haraka haraka. Kufika Lang'ata tunapata ni nasi ako hapo na kuna ngiriso tatu. Kumbe huyu dem anachezaga hii rada yake na mamaid hizo nyu. Sasa si akishacheza, si anatuambia. Si hatuendi na yeye kwa noma, lakini yeye pia kama tuko watatu na tumechukua pesa, tuwe tumweka wanne. Sasa yeye Si ni kama mgondi.
Ako kwa mix pia yeye.
Si na ametengeneza na amechora hii deal. So si tunaenda tukachukua ile so tatu. Sasa Lang'ata ndio kilinuka mbaya sana. Manze tukitoka tu hivi tukapata Lang'ata Police Patrol imeweka roadblock pale Wilson Airport. Jo nikiangalia hivi naona jo, hii ni noma. Na hakuna njia nyingine tunaweza enda. Sibidi nifike tu hapo. Ilikuwa nikiangalia sana naona ni saa 7:07 mchana, daylight, broad daylight. Ikakuwa ndafanyaje na tuko na do. Tufike hapo. Masansi wasimamishe gari. Nikaona ndafanyaje? Nikakuja nikafika hapo kwa driver, kwa askari, habari yako afande? Hamzuri, weka gari kando. Nikaona kuweka gari kando juu tutakufa. Tuko jamaa watatu na tuko na do. Tuko na ngiriso 8, tumechukua ngiriso 3. Hiyo ni kama 11.
1.1 hiyo.
Hiyo ni do. Hiyo ni mita imesheka. Ikakuwa tutoke. Nikamwambia afande, hii gari iko na pancha pande hii. So not unless ningekuwa ile petrol station nikiweka pressure ukuje uangalie kama kuna shida unataka uangalie ama license yangu. Kaniambia hapana, sawa, weka gari pale, ashaingia box. Mimi solo bado utaweka gari hapo ngoja askari. Mimi niliingia hapo kwa petrol station kama nimeinua na nimeweka gari hazard. Nilipata kama nimepia sasa tuko Lang'ata Road. Ule askari akaona hapana, hawa tu si watu wazuri. Si wakuje waambiane hapo tip off na hawa Land Cruiser. Chase and arrest ikaanzia hapo. Mchana chase and arrest. Sasa nikaambia majamaa tulikuwa nao, please usipige risasi. Maana unapopiga ama sanse wanajua ile kitu mko na. Sasa hao pia hao wanataka mpige ndio wajue kitu mko na. Na askari hizi akapiga kama mjapiga. Juu pia nyinyi lazima mngoje mjue response itakuwaje. Sisi hao mimi nimepeleka gari kufika pale roundabout ya Mbagathi ile ya kwenda hivi Mater Hospital, nyingine ya kwenda hivi, ile ya kwenda Nairobi West. Gari ilikuja na speed hapo solo karibu kujaribu kanyaga tu brake hivi. Gari ni kama nataka kudunda juu gari iliswerve. Nikaachilia tu gari brake kidogo, gari ikakuja hivi, nikasikia imetuku, ikachukua tena barabara kwenda Nairobi West. Na ni chase and arrest. Nikiangalia side mirror nikaona hii ni noma. Hii gari askari wametoa tu vichwa nje hivi.
Wa?
Nikaona hapa si ni kudedi tuna dedi. Hii ni noma. Ule jamaa tulikuwa anaitwa Fidel alikuwa ananiambiaga alikitembea na mababa upate pesa. Akaniambia baba mimi napiga hii kitu. Nikamwambia bana ni noma wewe piga. Gari ilikuwa inatukaribia hivi. Fidel akatoa bunduki, alikuwa na Ceska mpya, alikuwa amenyang'anya Deputy OCS wa Jogoo Police Station. Tulikuwa na Ceska mpya. Hata haijapiga kitu yote. Testing ilikuwa nao masanse. Fidel alitoa hivi kwa dirisha kwanza akapiga pa, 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 pa. Land Cruiser kwanza tuperada. Hapo kwa pavement ni kama ndaka kudunda. Ikakuwa ni noma. Si msimame sasa, sasa tumeanza ni noma, ni noma. Hakuna. Fidel akatoa kichwa nje. Sasa ujinga wake alikuwa mlevi. Kutoa kichwa nje hivi. Sanse alimpiga tu hapo hapo kwa kichwa tu. Pa! Pa! Nikiangalia side mirror unajua jamaa amedoze kwa side mirror.
Ukajua leo ni ile siku.
Nikajua hii ni noma. Nikaangalia saa niko na saa Rolex, kwanza niko nimenyang'anya fala pale Westlands. Muhindi. Naona saa yangu ya Rolex inaenda. Na niko na chain hapa jo, ka gold tu kadogo. Kalikuwa ka gold. Niko nyang'anya mtu. Nilikuwa napiga maluku. Shugaboy hakuna luku napiga wewe. Hakuna luku. So nikaona hii Rolex yangu inaenda. Kitu yangu ilikuwa ni Rolex yangu inaenda. Na kaka ni kangu, ndafanyaje? Nikakuwa huyu jamaa nimtupe nje. Unajua kumtupa nje ni kwenda na gari kupiga mabreki. Ndio Juu damu inamwagika kwa gari.
atoke.
Aende. Si akaruka nje. Sasa nimekaa mwingine hapa nyuma tena. Tena yeye pia ni ameanza. Tua tua tua. Sansi akaona hapana. Juu dereva tujui kama ni mwizi. Tupige mtoka hapa nyuma. Huyu dereva atasimama. Juu tujui kama ni mwizi ama ni mwenye gari. Sikakuwa ni hivyo. Venye tu amefika tu hivi, huyu jamaa hapa nyuma akapigwa. Kapigwa. Niko na amezima pia na yeye.
We.
Kakuwa ni noma. Huyu jamaa juu amezima kwa ndani ya gari na mimi nimebaki na gari peke yangu. Mimi nijitetee. Si nikakuja na gari kufika pale roundabout ya Nyayo Police. So sikuwa na hivi mbele. Nilichukua hii wrong side. Na hii wrong side unajua hakuna gari nafaa iende hivi. Ni gari zinakuja.
Sasa hapo unajua kuna makaburi za Wahindi. Haifai mimi niende hivi. Kufika tu hapo ikakuwa ni noma. Mimi inabidi niende hivyo juu huku mbele wale matrafiki wako hapo wanasimamisha magari. Shuka boy sasa siwezi enda huko.
Si ndio?
Juu hata nisimamisha na huku nyuma landi na kama. Si mimi ndadedi. Mimi nikatoa bunduki yangu hata mimi nikaishikia tu hapa mbele. Na niko na gari. Na ubesti amededi hapa nyuma. Kuna gari yangu tu. Nikafika hapo nikapata kuna jam. Hizi gari zinakuja zinanipigia mataa. Mimi naye nimekuja napiga mataa, nimepiga mahazard. Sasa nashindwa nani ndio ako wrong side. Mimi hata sijui. Mimi ndiachana gari hapo nikashuka mbio. Mimi huyo nimeshuka nikipiga marisasi juu. Kuna mafala hapa walikuwa wametoka mjengo huku industry area. Au Wajaluo na Waluo wanashuka Kibera. Sasa wanapitia njia ya Bunyala Road hiyo. Ndio waende toke pale British High Commission. Wako mbele yangu pale. Wanataka kunisimamisha na mimi nina bunduki. Sasa utafanya? Mimi nilipiga. Nilipiga hapo katikati yao. Juu wakinishika wako na masururu, wako na zile vijiko, watanifanya mbaya. Mimi nijitetee juu mimi na bunduki yangu. Mimi niko na seska. Niko na seska yangu pia, lakini nilikuwa nimepiga piga shughuli. Nikatoa, nikapiga hapa katikati yao. Nika aim mmoja, kapata mmoja bega. Wakaona huyu jamaa ako serious. So wakalala chini. Nikakamka nimeruka juu yao. Nikatoa tena nikapiga hapo mbele tena, nikaona wengine tena nikapiga. Tua, mmoja niko nimepiga mguu tena wakalala, nikajua basi iko safe. Kwenda kupiga juu hii bunduki yangu ilikuwa na zile madimanga za kunini. Hizi mamaindi ziko ndani zile za kuchongwa. Alafu zimewekwa masking. So ikakwama, nikaona inatoa moshi, nikajua nikishikwa nao ndamadwa. Pale Nairobi Club siko pale opposite. Nikatoa magazini yangu, nikatupa kando, nikatoa bunduki, nikatupa kwa Nairobi Club. Juu sijui nani ameniona and who is who kwa hiyo barabara, juu nimefanya masaka tayari. Pia mimi nimepiga watu. Ikakuwa sasa ni noma. Hiyo Bunyala Road nikanyorosha, nikateremka, nikanyorosha, nikateremka, nikajua kuna askari wawili walikuwa wanapita. Walikuwa wamevaa civilian. Kumbe askari walikuwa wenyewe police post. Walikuwa tu on patrol. Wakaona huyu jamaa venye amekuja na tumeona ametupa kitu pale Nairobi Club. Jamaa, huyu anaweza kuwa askari kweli? Wakaona hapana. Wacha tuone venye ataenda. Lakini mimi kwenye naenda ninajua juu kuna jamaa fulani alikuwa anakatia sister yangu, anafanya kazi hapo British High Commission. So nilikuwa nakuja hapo round. So nilikuwa natembea tembea natoshanisha rada najua ni aje. Na huyu jamaa juu mimi ni mgondi. So wakati noma ilitokea nikajua nikikimbia hivi nikiruka pale nyuma ndaruka dog section. Wacha umbwa ziniume kuliko mafala wanishike. Kumbe ni noma. Kumbe kuna sansa ashaniona. Mimi ndio huyu nimekamu mbio mbio, mimi ndio huyu nimekamu mbio mbio. Ba, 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 ba. Nikakuja nikajaribu kuruka pale juu, niruka kwa madogi, hii mkono moja ikatereza. Kumbe askari akaona huyu jamaa ni mgondi, huyu sio askari. Sasa akanipiga mguu hapo hapo juu. Tua! Akaona bado anang'ang'ana nataka nipande. Tena akapiga mguu mwingine, tua, ikapiga magoti. Ikakuwa ni noma, juu sina kitu yoyote. Nikajiachilia tu kwanza hapo chini, nikaanguka hapo kama gunia ya viazi hapo pa. Ama sansi wakaenda. Sasa maskari walikuwa wananikimbiza wakakuja wakasema, si unaona? Hata wezi wenzake walikuwa wanataka kumuua. Unaona hata ndio huyu, hata ni bahati. Aka kama mtu kadogo, unajua mimi niko tu na mwili yangu hii tu. Aka kama mwili kadogo, hata huyu mtu ametusumbua. Kwa hiyo barabara, ai, almost 1.5 hours. Ai, huyu mtu ni hatari. Wakanishika, wakanibeba, wakanipeleka, wakanirudisha kwa kitendo. Huyu mwenzangu alikuwa hapa amededi, mwenzangu vile amepiga pale kwa barabara amefunikwa. Nikarudishwa tena kwa scene. Ule mama akasema, huyu jamaa ndo huyu demu akasema huyu jamaa ndo ameingia kwangu. Akachukua hido. Kidogo tena noma imetokea, hizo maovava zao ni tena huko, hao ndio wamechukua 800 yangu ndo hawa. Hata huyu ndo alikuwa kwa nyumba huyu. Nishaonekana ni noma. Kuonekana nipelekwe Lang'ata police station. Nikapata mama fulani hapa kwa hapo kwa Ubinda anaandika watu na book. Akasema, huyu acha ni mbook lakini mumpeleke Kenyatta atibiwe. Nikapelekwa Kenyatta nikatibiwa, nikakaa huko siku 3. Nikarudishwa hapo. Mama hajajua. Mama ana rada.
Tukiwa naye Pastor Alex Salamba. Alikuwa tumefika wapi pale?
Yaani story nyingine amazing tumefikia sasa ndio ni ile RS imetokea. Ameenda kuandikishiwa pale. Ilikuwa ni OB ama ni wapi?
Nilikuwa nimepelekwa police station kubukiwa.
Okay. Okay.
Aha.
Wifi juu saa hizo.
Mama ajui ile shughuli nafanya.
Ehe.
So wakati nilipelekwa pale kubukiwa, nikapelekwa nikatibiwa, nikarudi after 3 days and then nikapelekwa kustakiwa sasa. Na ujue niko peke yangu. So askari wakashika tu jamaa fulani hapo, wakamuunganisha mimi kwa hii kesi. Juu aliona hii kesi huyu jamaa hawezi peke yake. So kaunganisha mimi na huyu jamaa fulani hapo, kijana fulani akaunganishwa na mimi hapo. Kijana alikuwa anauza chipo pale tao na hizi masamosa. So kijana akashika msitu na mimi noma, tukaenda tukastakiwa robbery with violence. So mama akakuwa ameambiwa fanya hivi, juu alikia hajafika, akakuja Eastleigh.
Juu anajua huyu jamaa akimaliza kazi huenda Eastleigh kwenye ufanya shughuli, ni dereva huko. Sasa nikaulizia ni aje. Kufika huko akaambiwa, enda uangalie Aleki City Mortuary. Ukimkuta City Mortuary uende Lang'ata Police Station. Hizo ni vitu mbili. Mama sasa kwenda huko. Baadaye kuna mtu alimwambia tu hapana, Aleki ameshtakiwa, enda Kamiti umuone. Kuja Kamiti akaniona, nikamwambia venye kumeenda, akastuka akaniambia, hivyo ndio kuna nikamshow, nilikuwa natafuta do. Kwani wewe ukijibamba kwa nyumba huko
King'ara uko na ma BlackBerry.
Ma BlackBerry hapo kwa njia zinatoka wapi? Na mama alikuwa ni Mjaluo. Unajua Wajaluo jo wanasemaga Ujaluo ni gharama.
Si ndio?
Lazima ugharimike.
Kabisa.
So ikakuwa ni hivyo, nikastakiwa. Nikafanya trial. Nikahukumiwa, I was arrested 2004. Nikafanya trial, nikahukumiwa 2006. Nikahukumiwa hukumu ya kifo. Juu death sentence inaga hukumu nyingine. I mean death, in nini, robbery with violence inaga hukumu nyingine. Hukumu yake ni moja. Na ni hukumu ya kifo. So nikahukumiwa hukumu ya kifo. Nikarudi Kamiti, nikaserve mwezi hiyo 2006 December, nikaenda jela Naivasha, nikakuwa transferred. Pia wafungwa wanakuwaga transferred. Nikapelekwa Naivasha main prison, nikakaa pale, nikaandika appeal and then nikarudi tena nikasikiza appeal yangu, that it was 09. Kusikiza appeal kulikuwa na ile mambo ya post election violence. So koti ikasimama kidogo juu ya mambo ya post election violence. Kulikuwa na vita vita. Nikaitwa tena 2010. Funny enough, sijaokoka bado. Bado mimi niko tu pale, mimi nimetupa tu rada zangu tu, nimechanganyikiwa na maisha yangu tu ya condemn. Kibaki, the former president, Hayati Kibaki akaamuka tu, unajua alikuwa mtu wa kupiga hizi ma white cap.
Hayati.
Sasa akaamuka tu akasema hii hukumu ya kifo mimi sitaki kuisikia. Nimeiondoa. Si tukatolewa hukumu ya kifo. Tukapelekwa life. So tukaenda, so tukatoka kwa hii block. Unajua ukiwa Kamiti kuna block ya condemns. Block ya condemn wewe uko utajua dakika 10 na kurudi ndani.
Okay.
Hakuna ati ukienda kuonana tumeitwa kuonana unaenda na pingu. Wewe ni mwizi sugu.
Wewe ni hatari sana.
Wewe ni hatari, hata askari haifai bahatisha na wewe. So tukatolewa hapo tukapelekwa life. 2011 nikapelekwa life. So tukaenda Kiwanja. Kiwanja pale nikaona siwezi kaa tu hivyo Sugar Boy. Nikaona hapana, zuri tendafanya ni jienroll kwa kitu. Nisikae tu hivyo. Nikajienroll, nikaenda nikajifundisha kushona nguo. Enyewe mimi ni fundi mnoma. Mimi ni tailor mnoma sana.
Unaifanya kabisa, unashona saizi?
Saizi sishoni.
Okay.
Lakini nilijifunza nika graduate nikapata grade 3, 2 na 1. So mimi najua kushona nguo za mother, dressmaking. Kuna fundi alikuwa ananifundisha, mwalimu akaniambia, Alex, ama budaa wanavaga tu makoti zimechukuliwa huko Gikomba wakipiga tu mapasi.
Nice.
Shona wa mama dressmaking utafaulu. Na nikajifunza hiyo dressmaking. So mimi ni fundi mnoma dressmaking.
Nice.
Again nikamalizia dressmaking. So 2011 2012 nikajifunza dressmaking. 2013 nikasema hapana, juu nimeshafunza dressmaking, si niingie tu hapa kwa hii Kamiti Academy. Pia mimi nikiwa mwalimu hapa nijaribu kufundisha hao wafungwa wenzangu. Huwezi sema ni watoto wa shule, ni watu wazima lakini hawakusoma labda kwa huko nje.
Ni kweli.
At least mimi nilimaliza form 4 nikiwa nje. So nikakuwa nawafundisha pale Kamiti Academy. Nikaona hii hata mimi hii miaka niko nayo nikitoka hapa TSC itaniandika kweli. Hii kazi ya nini? 2014 nikaokoka. I got saved 2014.
Ukiwa ndani Kamiti bado.
Nikiwa tu pale Kamiti. Nikaokoka. Nikaenroll kwa Bible studies, that is theology. Nikaenroll, nikasoma, nikakuja nikagraduate 2017, nikapata diploma na certificate yangu ya theology.
Ya theology. Wow.
Niko nayo. So nikaanzia tu mazoezi pale, unaambiwa charity begins at home. Mazoezi nikaanzia tu pale. Majamaa pale kama mtu anasema huyu alikia anatupima, huyu aliokoka nini, huyu hata roster aliacha kweli, huyu anatupima huyu.
Ulikuwa unavuta roster?
Roster sasa ukabidi uvute roster. Utaduaje sasa? Sasa kutuliza mawazo. Wakasema acha tumpatie mwezi moja, mwezi ya pili, ya tatu, mwezi sita. Mwaka ikaisha. Mimi nawahubiriaga tu. Nawaambia je, jamaa mbadilike, nawahubiria. Mwaka kisha mwaka ya pili, akona je yenyewe huyu jamaa ako serious.
Jamaa uko serious.
So nilianza mahubiri yangu pale, nikaanza kuokoka pale.
Wow.
Mama akauza zile vitu nilikuwa nazo. Aliuza. Wakati nilikuwa hukumu ya kifo hakuningoja. Yeye aliuza hizo vitu. Kale kagari na kale kashamba aliuza. Juu alijua jamaa si nikudate na kudate, huyu atarudi. Akauza na akaolewa.
Wow.
Nikapata ameolewa, amezaa watoto watatu.
Wow.
So 2018 tukaenda tukasikiza appeal ya Court of Appeal. Mimi appeal kanikataa. Ule tulikuwa naye appeal kamwachilia. Mimi nikaambiwa sasa juu wewe tumekurudisha High Court. Uende usikize utoe malilio. Uhuru alileta kitu inaitwa The former president Uhuru Kenyatta alileta kitu inaitwa resentence. Resentence means you read that sentence and then you go back to your respective lower court yenye ilikufunga so that they can review back ulifungwa aje ama ulidhulumiwa. So wakaenda wakapata mimi 2020 ndo nilienda kwenye resentence, nikaenda mbele ya Justice Ngenye Macharia, High Court. Nikaenda pale, imagine hata mtu wangu hakuwa hata mmoja. Hata mmoja kwa pale. Lakini I thank God na sister yangu ananifuata anaitwa Harriet Salamba. Na kuna my sister last born anaitwa Diana Vinayua. Sister yangu Harriet ananipenda sana, amekufa na mimi. Zuri, acha nikwambie kitu moja. Manze hakuna jamaa amekuja kuniona nikiwa jela. Hakuna.
No. Na ulikuwa na mabeste?
Nikitoka shughuli sina kwenda majamaa napiga hata maji mbili maji tatu, niaje piga Guinness mbili tatu ama na kikreti hapo na wabaia. Lakini hawakuja kuniletea hata tissue. Hawajaniletea.
Wow.
Hata slippers hawajaniletea, hata boxer. Sister yangu ndo amekufa na mimi, Harriet ndo amekufa na mimi. So Harriet nampenda sana, sister yangu, nampenda zaidi. Na mimi umuombea God ambless, God ampatie mambo yale yote, yani to answer her desires yenye ana desire.
Amen. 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 Amen.
Namuombeaga sana.
Amen.
Sister yangu amekufa na mimi. Hata sasa mali yako nilikuwa nimwambia naenda show fulani, kana nisikiza namkumbuka,
Harriet, we love you sister, we love you.
nampenda sana. Amekufa na mimi. Na wakati nilitoka huko kuna warm reception nilipata kwa MCA fulani, rafiki yangu anaitwa Nicholas Okwachu Juma. Right now ni sitting MCA wa ODM Eastleigh South Ward. Hapo ndo nililelewa. Mimi nilikuwa driver number 4, yeye alikuwa kamjeshi. Alikuwa anachukua pesa kwa kamjeshi. So wakati nilikuja alinishikilia hadi leo amenishikilia. Lakini ujue funny enough zuri, mimi niko udu. Sina job. Napiga paka mjei. Mimi naonaga mtu anapiga mjei ati ule Mustafa mtu alimpiga picha akapost atampiga mjei. Si tumepiga paka mjei, paka sasa napigaga juu sina shughuli, sina hustle. Napiga ndo nipate kitu ya kula, ya kulipa nyumba. Huyo mzee amenishikilia. Kurudi nikamshikilia, akaniambia Alex, mahali ulikuwa nimelisikia. So amenishikilia. Hata mtoi wangu Chelsea ako Nairobi University.
Niye bado amekushikilia.
Enda amenishikilia.
Wow.
Anasoma medical engineering the second year. Kelly nilikuwa nataka nikipata job ama shughuli aende kole.
Okay.
So mimi
Ni amazing story. Amazing.
niko nashukuru Mungu, niko nje saizi. Niko single. Sijaoa.
Wife mshaipatana?
Hata sitaki kupatana naye na sijapatana naye.
Ukipatana naye?
Mimi nilishamsamehe. Mimi ni pasi. Kila kitu chenye alinitendea.
Na pia huwezi mlaumu sana wife.
Uko sure?
Siwezi mlaumu pia, naye alikuwa bado, alikuwa mrembo, unajua alikuwa bado mdogo. So hata tukipatana naye, lakini watu walimwambia daddy alikam. So mimi namwambia kila laheri, ali move on. Na mimi pia nataka nitafute mama. God willing nitakuja kualika kwa wedding na mama.
Amen.
Inshallah.
Amen. Tutakam.
Na nina nini kidogo. Sina job na sina hustle.
Yeah.
Si ndio?
So labda kuna mtu ananisikiza pale nje, mimi ni pasi. Labda kuna bishop ako hapo nje, ana church.
Yeah.
Na bado pia unaweza kuwa motivation speaker mzuri sana, nimeona.
Sana, sana.
Kuna labda pastor ako hapo nje ako na church ama bishop anataka tufanye huduma, tutafanya. Namba yangu ni 0799 623 497. Kama kuna mtoto ana usaidizi,
Turudilie hiyo namba 0799 623 497, 0799 623
623 497. 623 497.
623 497.
497.
Kama kuna mtu ana job, mimi ni kadere, mimi ni driver. Kama mtu ana job ya udereva ama kuna mtu anataka asaidie kubeba watu wake, kama yeye mwenyewe anaweza tafuta dere, pia tunaweza mshughulikia. Again, kabla tumalize, crime si poa. Vijana hapa Nairobi, kama mnanisikiza, hata sio Nairobi peke yake, Kenya nzima, Kenya nzima, juu station si ati ya Nairobi, Kenya nzima, kama mnanisikiza, crime si poa.
Kenya nzima. Juu tunasikika Kenya nzima.
Manze, kama wewe unataka kuintend ama unajaribu kuingia kwa crime, achana na shughuli. Juu sahii hata utashikwa. Kinduri amesema, huyu CS wa Interior amesema saa hii hata kubali serikali yake aende atoe ushahidi mbele ya koti ati na mtu amesumbua watu ovyo ovyo.
Mguu wa kuku tu ndo nakula.
Utapigwa hapo na utazikwa na mambo yako yasaulike.
Bwana.
So crime si poa. Vijana kama mnanisikiza, crime si poa. So sina mambo mengi.
Asante sana.
Kama kuna mtu amenisikia hapo manze, utabadilika kama wewe ni kijana. Na kama kuna usaidizi mtanisaidia, namba yangu nimepeana hapo. Mungu awabariki na God awabless.
Na God akubless pia.
Nataka ni big up majamaa wawili watatu.
Twende kazi, twende kazi.
Wewe ni Mluya.
Sugar boy, kumbe unajua. So niko na my mom. My mom yuko, my dad aliniacha last year mwezi wa 6. I thank God nilikuja nikamzika.
Pole sana.
Ningekuwa kule singemzika. So niko na my mom anaitwa Esther Mbone Salamba, ako pale Kapsabet.
Yeah, true.
Hope ananisikiza. Manzee amekuwa wa karibu sana. Financially hajakuwa fiti, but kimaombi mama amenisaidia sana na maombi yake. Na hata mimi pia nikajiombea. So I thank God on that. Niko na my sisters, kuna Harriet Salamba, kuna Diana Salamba, wote mahali wako manzee salamu wapokee. Kuna church ile imenishikilia inaitwa Rari Church, in full inaitwa Revivals and Restoration International Church. Hiyo ndio church huwa tunaendaga na Mheshimiwa Nixon Okwachu Juma. Manze kama Okwachu ananisikiza, big up sana, uendelee na hiyo roho uko nayo. Na kuna church nyingine pia ilinishikilia inaitwa Ruiru PAG, kwa hapa Ruiru kwenye naishi. Sasa naishi Ruiru. Nilihama Eastlands. Nisema acha nibadilishe hata town, at least niende na mbele vijana huko pia kila msipo.
A new environment.
A new environment.
Asante sana Pastor Alex.
Yeah.
0799 623 497.
623 497.
Kama kuna job hapo nje, Pastor amesema mnaweza kufanya huduma ya kanisa au pia ni dereva.
Ndio.
Stadi sana. Unaweza kupatia pia kama kuna job aisetu, msaidie angalau ainuke asirudi kwa crime, au sio?
Kweli kweli.
Pasiman, what a story.
Wow, great.
Mungu azidi kukubariki Pasi.
Amen, amen brother.
Manze tuko mbele pamoja.
Pia nyi God wa bless. Kuna kangoma na request hapo mnipigie.
Kagani yako?
Si yako kangoma ulikuwa unanichezea hapa.
Oh, wako kangoma eh? Tutamaliza nako.
Tafadhali.
Asante sana Pasi, tuko mbele pamoja.
Nimeshukuru sana. Sugar Boy nimeshukuru. Mungu awabariki, Mungu awainue.
Asante na wewe pia.
Asante.
Keep on keeping on.
Thank you so much.
Tuko mbele pamoja.
Be blessed.
Be blessed pia Pasi.